Kuhakikisha ile miundombinu ambayo serikali imetuletea wana Mbeya mjini iweze kutumika na sisi tupate huduma. Sasa ili tuweze kupata ile huduma lazima tuwe na bima ya afya. Sasa bima ya afya hii inayotolewa kweli watu 3,000 ni wengi, lakini hapa Mbeya mjini tuko wengi, na sio tu wengi, tuko wengi tusio na uwezo. Na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo, tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima, sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima, na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo.
Niwaombe viongozi, kama kuna muda wa kufanya kazi ya kumsaidia Dr. Tulia ni sasa. Hivyo tuache unafiki. Muda wote ni kufanya kazi za kumsaidia Dr. Tulia. Ana kazi nyingi. Mmeona bungeni kuna msubiri. Saizi yuko kwenye kamati kule. Vitu vingi, mafaili yamejaa, anaondoka anakuja kwa wanambeya. Lakini ndugu zangu nyie, maneno mengi. Maneno ni mengi. Kama kwenye siasa mtaendekeza ukabila na udini, basi hamwezi kupata maendeleo hata siku moja. Mimi Msafa, mimi Mkinga, mimi Mzaramo, mimi Mnani, mimi Mnyakyusa, unganeni pamoja, songeni mbele. Nyinyi wananchi, hakuna kuwaeleza haya ila mimi mkuu wenu wa mkoa. Msijichanganye.
Bwana, mimi kwa sehemu yangu nasema huyu mbunge wetu Mungu ambariki, kwa sababu amefanya jambo tokea ujana wangu sijawahi kufanyia watu kama hivi. Ukienda huko rufaa anakwambia toka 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 toka. Hii nani bwana hatuhusiki hapa. Nenda huko wapi? Mimi nategemea kwamba nikipata Mwenyezi ndiye atakayeniongoza. Sasa kwa kitendo hiki Mungu amuongezee umri wa kuishi. Tukipata watu kama hawa Tanzania nzima, mbona Tanzania itakwenda mbele.
Kutoa shukrani kwa nani wetu jinsi alivyotupa ya bima hii. Namshukuru sana, sikutegemea. Aendelee kudumu, apate afya zaidi, tuendelee kudumu naye, tuwe pamoja kwa msaada ambao anatusaidia pale na pale. Ana msaada mingi, lakini yote tunamshukuru. Leo ndio namshukuru zaidi kwa sana mimi nimepata. Nashukuru sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.